Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Naam, tukisalia kwenye taarifa hiyo ni kwamba huku Wakenya wakiendelea kuomboleza vifo kutokana na ajali za barabarani, maswali sasa yanaibuka kuhusu kimya kingi cha waziri wa uchukuzi Davis Chirchir na usimamizi wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA. Hata hivyo, viongozi wengine akiwemo Rais William Ruto wanapotuma jumbe za rambirambi kwa familia zilizoathiriwa, waziri amesalia kimya muda huo wote. Clement Masombo na taarifa zaidi.
Kutoka Namanga ambako watu 6 wameaga kufuatia ajali ya barabarani hadi Kisumu, Naivasha, Kisii, Kajiado na Mombasa. Picha za kuvunja moyo za mabaki ya vipande vya gari zimekuwa jambo la kawaida nchini. Ila Wakenya sasa wanauliza, yu wapi waziri wa uchukuzi Davis Chirchir? Huku Rais William Ruto na viongozi wengine wakiendelea kutuma risala za rambirambi zao kwa walioathirika, waziri hajaonekana akizuru maeneo ya ajali wala kutoa taarifa kwa taifa. Mamlaka ya uchukuzi na usalama NTSA pia imejipata mashakani kwa kusalia kimya. Wakenya wanasema kuwa kinyume na utendakazi wake wakati wa kutekeleza sera mbalimbali, mamlaka hiyo imebaki kinywa kuhusu mikasa ya ajali. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa uongozi wa Davis Chirchir kutiwa dosari. Kenya ilishuhudia visa vingi vya nguvu za umeme kupotea taifa zima alipohudumu kama waziri wa kawi. Na sasa visa vya maafa vinavyotokana na ajali za barabarani vikiongezeka, Wakenya wana wasiwasi iwapo wizara ya uchukuzi ina uongozi unaostahili. Macho yote sasa yanaangaza kuona iwapo Waziri Chirchir na wote wanaohusika watavunja kimya chao kuhusu matukio ya hivi karibuni. Clement Masombo, KTN.
Naam, tusonge.